First of all, naweza nikasema nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hii kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusupport, kwa sababu muziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku. Lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer, afu kuna boss yeye anakuwa kama mfanyakazi. Lakini this studio Pluto Headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Na kama mnavyojua Pluto kuna maproducer wengi. Kuna Troni, kuna Speso, kuna Tracks, kuna Corey, kuna Daila, kuna maproducer wengi ambao wanatokea Pluto, kuna s2kzzy kama mnavyoona. Kwa hiyo lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi, kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So this is just the beginning, kwa sababu ndo tunaanza, lakini mimi naamini hii studio ni studio namba 1 East Africa kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Nadhani wote mmejionea kuanzia ubora wa vifaa, ubora wa studio, arrangement na kila kitu. Hapa kuna studio moja, mmeona kuna studio A, kuna studio B, kuna studio C. So kuwepo kwa studio zote hizo kunatengeneza muonekano mwingine zaidi kwamba tumekuwa na kazi nyingi. Kama mnavyojua sisi always tunatoa ngoma, uongo, kila siku tunaachia hit hadi zinatuzidia sasa, kiasi kwamba nakuwa naweza siwezi kufanya kazi sehemu moja. Nikifanya studio A kuna kazi natakiwa nifanye studio B, kuna kazi natakiwa nifanye studio C. Kwa hiyo nimeweka mgawanyo wa hiyo ili kurahisisha kazi, kazi zote zifanyike at the same time. Inaweza kuwa studio A yupo Jux, studio B yuko Diamond, studio C yuko Mario, au studio A yuko Diamond, au studio A yupo fulani. Kuna mchanganyiko tofauti tofauti na wote walikuwa wanafanya muziki inaenda kwa same time. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi, lakini pia it's one of the biggest thing katika game. Mimi nafurahi kwa sababu tunafanya revolution na watu wanaziona. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndo Pluto Headquarter, hizi ndo studio za Pluto. Anytime, muda wowote, ukitaka chochote unakaribishwa. Yeah.
S2kizzy, hongera sana. This is big na hii ni kubwa sana na tukupe pongezi kubwa sana.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Na tukisema kwamba kati ya studio ambazo pia zinaweza zikawa zina muonekano mkubwa ni pamoja na Pluto.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye pia ndo mara ya kwanza anaangalia hii, labda ungempa location na tuambie labda for how long umejaribu kuinvest kitu kama hiki.
Cha kwanza nimeinvest muda mrefu kwa sababu hapa ni hela nyingi bro. Yaani hela zaidi ya milioni 300 unajua kuwekeza kwenye studio kwa sababu ya vifaa, sehemu na kila kitu, everything, kwa sababu vifaa vya, unajua music is always expensive. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Africana kama mnavyoona, tupo hapa Pluto. Tulikuwa Sinza zamani, but right now tuko Mbezi Africana. Tumefanya investment katika music, kwa hiyo sio tu investment ya hela, lakini investment ya akili na pia na hiki chote tunafanya ni kwa ajili ya kutengeneza muziki bora kwa ajili ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote muda wowote tufanye hiki kitu, tusapotiane. It's good for the game.
Pluto, labda kuna watu watajiuliza, wewe ni producer ambaye umehusika kwenye goma ambalo linafanya vizuri kimataifa kwa sasa, Komasava.
Yeah.
Why imekuja baada tu ya Diamond kutoka Komasava na kufanya poa, ndio na umeamua kuzindua studio kubwa namna hii?
Hii ilikuwa ni long term. Kama mnavyoona hiki kitu huwezi ukakitengeneza ndani ya siku 3 au nne. Ilikuwa ni long term. Sema unajua Mungu ana makusudi yake, imekuja wakati sahihi. Nadhani vitu vimeongozana wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani nimezindua studio kipindi sahihi wakati vitu vingi vinafanya vizuri. Mimi najua huko mtaani ngoma zinazoshindana ni ngoma ambazo zimefanyika Pluto. Yaani hata kama sijafanya mimi, lakini inakuwa imefanyika na mtu kutoka Pluto. Kwa hiyo me I'm so proud of myself kwa sababu nashindanisha mimi na mimi na mimi na mimi na mimi. Otherwise mimi na mtu wangu wa karibu, mimi na, so it's so good kwa sababu naona kabisa nabadilisha game and we changing the game from where it was to now. Sasa hivi nadhani hata mtu akiona like this studio inamilikiwa na producer, Thamani ya maproducer itakuwa tofauti kabisa, muonekano na kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa yes, serikali pia inabidi tusupport kwa sababu tunajitahidi kupush muziki wetu uende mbali, lakini sometimes tunakuwa tunafeli kutokana na studio nyingi zinakuwa za kawaida au tunatumia sana local studio, but this is international studio, you can get it maybe in LA, maybe in South Africa or wherever, lakini sio East Africa utapata studio kali kama hii.
By the way, umetutambulisha studio tatu, A, B na C.
Yeah. Yeah.
Tutegemee kwamba kuna studio ambayo iko special kwa ajili ya wasanii wakubwa kama akina Diamond na wengine, au msanii kama Diamond tunaweza kumuona hata kwenye studio C?
No, no, yani hizi studio zote, yani studio zote zina sawa, kwa sababu studio is survive. Unajua ukija hapa studio yoyote unafanya kazi, studio survive. Studio ni sehemu gani? Hata mimi unaweza ukanikuta napiga beat studio C, kwa sababu studio C na vifaa kama vya studio A. Studio A na vifaa vinatofautiana kidogo, lakini kuna kwenye ufanyaji wa kazi kila kitu ni kile kile, the same mic, the same folk na same sound card and everything. Itatofautiana tu kwamba kwa mfano kama studio yetu tunaweza kuwa natumia mara nyingi hata kufanya mixing and mastering ya music and stuff. Oh yeah.
Okay. Kwa hii investment kubwa ambayo pia s2kizzy umetuonyesha leo kwenye Pluto, kwa mtu anaweza akaona akajiuliza mara mbili mbili, s2kizzy ni s2kizzy tu peke yake au ama labda kuna Diamond ameinvest labda kidogo ama kuna share.
Yeah. Yeah. No. No, sina share na mtu yoyote. Kama mtu anataka tu share anakaribishwa, lakini mi sina share na mtu yoyote, na sasa hivi nimejitosheleza mwenyewe, ndio maana nimefaa. Sina share na mtu yoyote, sina ubia na mtu yoyote, wala sija ushirikiano pekee niloupata ni kufanya hizi nyimbo zinazosikika kutoka kwa watu, hizi hiti zote. Nadhani watu wanapenda kujiuliza, maproducer zamani ilikuwa like watu wanalalamika, una nyimbo nyingi yani hatuoni kitu chochote. Sasa hivi tumeamua kufanya vitu vinavyoonekana, yani tunafanya vitu vinavyoonekana. Like ukisema huyu ni producer namba moja, unajua na namba moja kwa vigezo vyote.
Pluto wakati yuko Sinza, nakumbuka last time tulifanya interview na wewe ukadai kwamba wewe charges zako kumrekodi na msanii ni milioni 4.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tuna Pluto mpya sasa hivi charges zitakuwaje?
Tatangaza charge zake mpya kwa sababu ni studio mpya. Still bado tuna build, tunafanya nini, lakini tunategemea tu invest ili pesa irudi. Kwa hiyo pesa itarudi, na hii ni biashara, so obvious tutakuja kutangaza baadaye kitu gani ambacho tutakiweka na price tag ambayo itakuwepo kwenye studio za Pluto.
Hapo kwenye uwekezaji, kama utakumbuka vizuri, imekuchukua kiasi gani cha gharama kukamilisha ofisi yetu?
Sawa. Yeah. Gharama ni nyingi sana bro. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka sasa hizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa, nimeona ni jengo kubwa, ghorofa moja.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Ni la kwako umenunua au tumepangisha?
No, sijanunua, nimerent kwa ajili ya ofisi.
Okay. Hongera mwanangu, miaka 5 nyuma ndo uliamiliki studio yako ya kwanza baada ya kuondoka Switch na miaka 2 mbele ukawa umehama ile studio uliokuwa nayo ile Pluto ambayo ilikuwa maeneo kule, ukaenda kuhamia sehemu nyingine ambayo ulivamiwa.
Switch, yeah. Yeah.
Ile moment ilichukua attention sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walijua kitu limeisha, wajui hapa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha tofauti na ule ambao ulitokea pale, na lile swala kama lilishaga poa kabisa, unalipi bila kuambia watu.
Kabisa. For real. Yeah. Cha kwanza ile ilikuwa incident ambayo ilitupa hasira, ndio maana tumefika hapa. Hasira kubwa ya kufanya na kuendelea kupush, kwa sababu mimi nilifikia stage kama watu walinivunjia studio na kila kitu. But look at us now, we have big studio, we doing good and tunazidi kupush muziki wetu uende mbali. Kwa sasa hivi kuna usalama wa kutosha, security kubwa kuanzia cameras, kuanzia ulinzi kutoka kwenye kampuni zenye ubora kabisa na walinzi wenye ubora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na yani tunatambulika kiserikali zaidi, kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo everything is good now.
Okay. Hii uwepo wa hii studio kwa kila kitu ambacho ni investment ambayo umeifanya inaendelea kuonyesha ukubwa wako na kudhihirisha sasa kwa vitendo.
Yeah.
Yaani licha ya kwamba kwa producers mwenye hits nyingi, basi ni producer mwenye mafanikio. Kipindi wakati unasema wewe ni producer bora kwa sababu ya hits ulizonazo, mijadala ilikuwa mingi na watu walikuwa wanaponda sana.
Yeah.
Sasa hivi unawadhihirishia nini tena ili wazidi kuamini kwamba sasa wewe ukubwa uliopo nao umewacha mbali?
Mi cha kwanza mimi nafanya vitendo tu kama ninavyotoa ngoma, nadhani wote mnaona. Mimi nashindanisha nyimbo yangu na nyimbo yako.
Kwa pia kwenye studio najua yani studio inabidi mtu akija pia aje na point, sio ya maneno, aje na point ya kuonesha kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mimi kwenye point ya kufanya nyimbo kali nishapita, kwenye point ya kufanya hit song kubwa, hit song nishapita, kufanya mziki mzuri nishapita, kufanya sijui ya mapiano hip hop nishapita, kufanya kuvunja rekodi nishapita, kuwa nominated kwenye tuzo mmeziona kabati ile pale imejaa. Na kitu gani kingine mtu anataka labda kwenye kufanya nyimbo international huko ndo kabisa, kwa sababu nyimbo zangu nyingi zinafanya vizuri international sound. Lakini right now tunarudi kwenye kuinvest kwenye masuala ya production na kuinspire vijana kwa ukubwa, kutengeneza ajira na nini. Pia huko ndo tumefikia saizi. Kwa hiyo mtu ukitaka tubishane inabidi uwe na fact na combination ya vitu vyote ambavyo unataka kushindana, unataka kufanya.
Sawa.
Hii project kukamilika, tunajua kuna washikaji zako wasanii ambao ulikuwa ukishare nao, labda ni nani na nani, kwa sababu wengi wanaweza kuona karibu na Diamond, na kwa nachukuliaje?
Yeah. Yeah, Diamond, Jux, unajua Billnass. By the way, shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinipa connection ya kuja kupata ile eneo and stuff like that, unajua. Yeah, Billnass has been my brother. Diamond kumshirikisha toka nafanya Rayvanny, Jux, unajua Mario pia. Hawa ni moja. Whozu ni mtu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega hadi tunaingia makali ya koma nini, unajua. So yeah, my brothers wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua, kwa sababu ili project sometimes ikamilike, sio kila mtu utamwambia, lakini watu wengine wanabidi wakutane nao kama surprises, lakini ni familia still, unajua. Oh yeah.
Okay.
Sorry Bido, kwenye post yako leo wakati unatu invite waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kushuhudia hili tukio, umetu invite waandishi wa habari na producers.
Yeah.
Kwa nini huja invite wasanii? Kwa sababu ndio mara ya kwanza leo Pluto naifungua.
Asija invite wasanii kwa sababu nadhani hii issue inahusu sana maproducer. Wasanii watakuja kama kazi, tunafanya biashara, wakija watapaona, watafanya, lakini licha ya hiyo mimi na event nakuja Zombie Night. By the way, imetambulishwa leo exclusive kabisa Zombie Night. Kwa hiyo sikutaka wasanii waje hapa kwa sababu tutakutana nao kwenye Zombie Night pale Kidimbwi tarehe 11 mwezi wa 8. Surprises nyingi, nadhani mmeona wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi wapya na nini, kwa watu wategemee connection nyingi na I mean get together kwa wasanii wengi sana, pia kutengeneza picha nzuri au taswira nzuri ya industry kwa ujumla.
Sawa. S2kizzy, pia hongera tena.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa unafanya kazi na wasanii wote nchi hii, tayari umejidhihirisha hilo.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Nafikiri pia kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu kuna session A, B na C.
Yeah.
Uko tayari kuweza ushajiandaa ku maintain A yuko?